Kama ingelikuwa angalau nina ugomvi na mtu, ningejua labda na mtu fulani na bifu naye kanilipizia kisasi hivi. Lakini sina ugomvi na mtu wala sijagombana na mtu mpaka sasa hivi. Naona mitihani tu ndo kama hiyo ilonitokezea. Kama kuna mtu anahisi nimemfanyia ubaya au nimemkera, basi naomba ajitokeze hata kwa kumwambia mtu fulani, mimi ananikera jambo kaza kaza kaza, mimi sitaki. Kwa hiyo nipate kujua angalau nikamwombe radhi hayo anonifanyia, kama ya uchawi, kama ya hivi hivi ya kawaida, basi asinifanyie tena.
Huyo ni mama ambaye anaishi na familia yake huko Mbuzini, ambaye alikuta godoro na baadhi ya vitu vilivyokuwemo ndani ya chumba chake kimeteketea na moto bila kujua chanzo cha moto huo ni nini. KTV tulifika katika nyumba ya mama huyo ili kujua mkasa huo kwa undani zaidi, na ndipo tukaambiwa ushirikina pia unahusika, kwani ni mwaka wa 5 sasa mama huyo amekuwa akifanyiwa vituko vya kila aina katika nyumba yake hiyo, na kufikiria pengine na huo moto ni mazingara, hadi kufikia hatua ya kutaka kuhama nyumba yake.
Hapa palikuwa pana godoro la nchi 8, nimenunua juzi tu, hajafika hata miezi miwili. Nikaeka katika safari yangu juzi ndo niliondoka, nikatoa nguo kwenye begi za wanangu zote nikaziturundika hapa. Palikuwa pana mashuka, baadhi ya nguo nyingine mpya, nyingine kukuu, majira majira. Unajua sasa wanawake mambo yetu ya kutupa tupa tu. Hapa nilikuwa nimeweka mapazia na nguo kama pande 4 za kanga pale nimeweka, na kule na pana vyandarua, na kule kuna godoro jingine kule. Kwa ndo vitu ndo vyote vimeteketea hivyo. Mimi sijajua kitu gani kimesababisha mpaka sasa hivi mimi mwenyewe kichwa kinanizunguka. Ila ndo nimekwenda safari yangu, ndo nimerudi nafungua mlango, ndo nakuta hali ndo kama hiyo. Na ndo nimekanyaga hapo nikaona bado lejo jicho la moto bado lingalipo. Maana itakuwa kachoma rafiki kama usiku wa alfajiri au usiku wa manane huyo mtu alokusudia. Tukazunguka nyuma huko tukazikuta alama zake alizopandia hapo. Akapata kuchoma huo moto. Yule lengo lake hakusudia kufanya nini? Kwa sababu kama ingelikuwa angalau nina ugomvi na mtu, ningejua labda na mtu fulani na bifu naye kanilipizia kisasi hivi. Lakini sina ugomvi na mtu wala sijagombana na mtu mpaka sasa hivi. Naona mitihani tu ndo kama hiyo ilonitokezea. Kuna juzi kati hiyo ndo alikuja mtu pale akapasua kiambaza akapita hili baina hili dirisha na ile dirisha. Akapita mtu kama mida ya saa 5:30, sikujua katokea wapi, jamaa kanisimamia, mrefu mweusi mnene. Pande la juu sikumuona sura yake, muona pande la chini tu. Nikapiga makelele hapa, wanangu wakashtuka, hatukulala tukakesha mpaka asubuhi. Haya, siku ya pili yake tukakaa hivi, siku ya tatu yake ndo akaja mtu kuja kuchungulia pale dirisha lile pale, akafunua nguo hivi. Tukaangalia simu saa 8, tukakaa na wasiwasi ndo mpaka asubuhi. Ndo juzi ndo nimeondoka kwenda safari yangu mwangalia mdogo wangu anaumwa, ndo narudi nakuta tukuja tutokeo ndo kama hilo hapo lilotokezea.
Yaani
Yaani wiki hii hii haijamaliza.
hicho kiambaza alipasua kapita au alipitaje? Maana
Mazingira itakuwa ya kichawi. Kwa sababu kama mie siwezi nikapasua kukuta huu nikapita. Isipokuwa itakuwa ni mazingara, kwa sababu mimi nimekaa naona mara mwezi yote napiga ndani. Mbona mara mwezi kali? Ndo naangalia kama mtu yani kapasua kaachana hivi. Yaani kama yuko mlangoni. Wanangu akashtuka akaniambia mama kwani nini? Nikamwambia wakati hii si ndoto, nimeona live na hadisia hapa hapa usiku, kama itakuwa hapo hapo nje wasikie. Ndo nikawaambia kile nilichokiona. Tukalala kwa wasiwasi mpaka asubuhi. Na wakati huo kama kuna nyuma kusharushwa michanga sana ndani. Yaani mambo ya maajabu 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 yananitokezea humu ndani.
kila siku au
Kila baada ya siku. Yaani nikipumzika siku mbili ya tatu naona kila aina ya maajabu.
matukio gani mengine ya kimazingira ambayo yamekutokea?
Ya kimazingira ndo kama unaweza kumuona mtu ndani anatembea, anazunguka humu ndani. Tena hapo ndo nikasema haya mitihani hiyo mitihani gani hii? Kama kuna mtu angalau kama naambiwa nimemkosea, hata kumhadisia mtu tu, fulani mimi kanikera, basi bora hata anaambie kwa kupitia mtu, nitoke mende nikamuombe radhi kuliko ni kunifanyia kama hivi. Maana kuwa sina amani na nyumba yangu, nishachoka na wanangu, nahangaika siku kucha na kuwa silali na ala kwa wasiwasi. Lakini hayo yote mimi hayajalishi, hajanikera sana. Lakini kilichonikera na kunishtua zaidi huu moto. Kwa sababu huu kama ingelikuwa ndani ndio tumo, kama ingelikuwa ndio shoti tayari imekamata. Tayari ningekuwa sina pa kukaa mimi na wanangu, kwa sababu nyumba yote ingeteketea hii. Au kama ingelikuwa ndani nimo na wanangu tayari ingekuwa pengine tushakufa au tuko majeruhi na watoto.
Kwa hiyo matukio kama haya yanakuwa yanajirudia rudia ni baada ya wewe kuhamia kwenye hii nyumba au?
Tangu nihamie hapa. Yaani tangu nihamie kuliko kaa kote nimekaa salama. Tangu nihamie hapa tu naona mitihani hiyo.
Sasa labda hujajua kama ni una ugomvi na mtu ama labda ndo anakufanyia hivi, hujafahamu chochote.
Sijafahamu chochote mpaka sababu kama ingelikuwa najua kwa kumbukumbu nyuma nimegombana na mtu, basi ningetia wasiwasi fulani nimegombana naye, labda ananilipizia kupitia hivi, ningetia ule wasiwasi na mashaka. Lakini sikumbuki kugombana na mtu mie. Sikumbuki, na tangu nihamie hapa mie sijakwazana na mtu. Kama kuna mtu anahisi nimemfanyia ubaya au nimemkera, basi naomba ajitokeze hata kwa kumwambia mtu fulani, mimi ananikera jambo kaza kaza kaza, mimi sitaki. Kwa hiyo nipate kujua angalau nikamwombe radhi hayo anonifanyia, kama ya uchawi, kama ya hivi hivi ya kawaida, basi asinifanyie tena. Au kama ananidai vile vile aseme fulani namdai ndio maana namfanyia hivi, ili kama kumrejeshea ile amana yake nimrejeshee, kuliko ni kunifanyia matokeo kama haya, kwa sababu atakuja kuniua mimi na wanangu, atanisababishia hasara kubwa sana. Maana kashababisha hasara. Maana nguo za wanangu ndio zote zimeteketea hapo, kongwe mpya zote zimekwenda, mashuka zote yamekwenda. Hiyo ni hasara, nianze kujipanga tena.
Ambapo moto huu ulichomwa saa ngapi?
Moto huo sijui umechoma maeneo ya saa ngapi, kwa sababu si ndo tumelikuta ile tukio tayari lishafanywa na bado panafukafuka joto la moto. Lakini hata majirani zangu nikawaambia, wameniambia sisi hatujasikia harufu ya kuungua wala hatujauona huo moto. Itakuwa labda kama kuchoma huyo mtu kafanya usiku mkubwa tuka tumelala. Kwa hiyo ndo kila mmoja hajui saa ngapi moto umechomwa. Huko nyuma tuliona alama za miguu na alizopandia hapo dirishani, sababu kuna kama sehemu kama kuna sehemu kama ya kukanyagia humu. Kwa hiyo zile alama zake zimeonekana.
Godoro limeteketea lote kabisa.
Lote, yani lote lote na nguo zake lote, hakuna kitu kilichobakia, labda hivyo vipande vipande vilikuwa pale dirishani pale nilivyokuwa nimepachika pachika.
Chumba kilikuwa na nini na nini ndani?
Chumba mlikuwa mna nguo na magodoro mawili na baadhi ya kulikuwa kuna ndoo hii hapa ilikuwa imekuwa maji ya kunywa na dumu na baadhi ni zaidi ni nguo tu zilizokuwa zipo hapo, ndio kwa nimezimwaga nguo.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, diwani wa wadi hiyo Ramadhani Juma Mkanga amesema kuwa tukio la kuwashwa moto linashangaza sana, kwani sehemu ilipowaka hakuna kiashiria chochote kinachoonyesha chanzo, lakini pia ametoa wito kwa jamii.
Hili tukio mimi nilijuzwa na mjumbe wetu wa sheha wa eneo hili ambaye anaitwa Hamisi Omar Hamisi kwamba kuna mwananchi amepatwa na hii kadhia. Kwa hiyo nilichokifanya kwa hatua ya mwanzo kuja kuangalia na nikaona kweli hiyo hali, lakini kiukweli hali yenyewe ilikuwa inatetanisha kidogo, kwa sababu kwanza mwenye nyumba alikuwa hayupo wakati tukio linatokea. Alikuwa hayupo na nyumba, na ndani ya nyumba kulikuwa hakuna mtu. Lakini eneo lilipotokea tukio hakuna umeme. Hakuna umeme. Kwa hiyo tukashtushwa kidogo na ile jambo. Kwa hiyo hatua tuliyoifuata kwamba kwenda kumshauri mwenye nyumba pamoja nasi pia kwenda kuripoti katika vyombo vya sheria kwa maana ya polisi. Kiukweli mpaka sasa hatujafahamu, na nafikiri vyombo vya usalama vinafanya kazi yake. Kwa hiyo nafikiri ni mapema mno kujibu hilo, wako watakaojibu hilo.
Wenyewe wahusika wanasema ni nini?
Hata wao mpaka sasa hawajajua, maana tumejaribu pia kuwauliza labda kuna tatizo lolote hapa mtaani kwa majirani na mambo mengine, na majirani pia tumewauliza, wamesema hawana tatizo lolote. Kwa hiyo mpaka sasa kiukweli tuko njia panda juu ya tukio hili lilivyotokea, hatujui. Wito wangu ni kwamba kwanza tunatakiwa tuishi kwa kupendana. Tuishi kwa kupendana mtaani, tuwe tunasaidiana. Na kama labda hili jambo lina mambo fulani ambayo yanahusisha mambo ya kishirikina, basi sio jambo zuri kufanyana, kwani hata vitabu vyetu, maandiko yetu ya kiimani yamekataza mambo hayo. Asante sana.
Hadi sasa kesi ipo kituo cha polisi cha Bububu, uchunguzi ukiendelea. Na msimamo wa mama huyo amesema kuwa atahama nyumba hiyo hata kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani asijeunguzwa ndani na watoto wake kama hatua ndio imefikia hiyo. Nini maoni yako mtazamaji wa KTV TZ Online? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.